Mzee wetu amekubali kutusalimu kidogo na kuaga kabla hajaondoka. Karibu sana mzee.
Habari ya saizi jamani. Mimi nilialikwa kuja kuona na nimeona, nimeshangaa. Sasa mimi nimezoea ile minada yetu ya Chamakweza ile. Lakini huu ndio mnada wa kisasa. Kwa hiyo kwa kweli nimevutiwa sana na kupongeza sana Nawidi na Mbogo kwa kuandaa kitu hiki, lakini nawashukuru sana wale wote ambao wamewasaidia katika hili. Kwa huu ni mwanzo mzuri, basi endeleeni kufanya hivi na sisi na nyinyi mnaiweka Tanzania kwenye ramani ya shughuli hizi. Well, what I was saying, I'm thanking Nawid, I'm thanking Mbogo for thinking about organizing the auction this way. You know, we are used to the traditional auction, and that's why everybody was laughing when I mentioned it. Yes, but this is the way it is going to be done, the modern way. Thank you for joining us. Thank you for joining Mbogo. Thank you for joining Nawid, for showing the way on how it is supposed to be done, the modern way. So please continue to work with Mbogo, continue to work with Tanzania. Yes, we have to get to level, to better stages of development than what we are now. Thank you. Best of luck. Thank you. I have to go.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you for attending.
Thank you.
Asante sana Mzee Kikwete, tunashukuru sana kwa kushiriki na sisi leo. Tunaendelea na mnada na atakaye nadi saizi mifugo kuanzia hii lot inaendelea, lot namba 17 ni mtu ambaye anaitwa Andrew Miller ambaye amekuwa akinadi mifugo kwa zaidi ya miaka 44 na ndio aliyemfundisha kunadi mifugo Bwana Nadi kabla ya saizi.
Mheshimiwa, heshima yako.
Hey, marhaba.
Shikamoo. Nashukuru sana kwa kufika, na mimi naitwa Skawa, natokea ST Bongo. ST Bongo iko katika kisimbuzi cha Star Times. Nina maswali mawili tu leo. Kwanza, umeonaje mnada wa siku hii ya leo hapa Ubena Zomozi?
Sikuona sana, lakini mimi nilichokuja ni kuja kujifunza. Ni mara ya kwanza naona mnada huu ni kitu kipya kwangu, lakini nilichokiona kimenivutia. Nadhani nawapongeza tu wa Mbogo na Widi na wenzao kwa kufanya kitu kama hiki na kushirikisha jumuiya ya kimataifa ya watu wanayefanya mambo haya ya kisasa. Inaingiza Tanzania kwenye ramani kwamba kumbe mambo ya mazuri yanaweza kufanyika namna hii na yakavutia watu wa ndani, kwa sababu ukiacha hawa waliopo hapa, lakini dunia nzima watu wanaona online, wanaona kupitia mtandao na wananunua kupitia mtandao. Kwa hiyo nadhani hiyo ni jambo jema. Lazima tufanye, twende mambo kisasa, na kwa hiyo ndio jambo kubwa kuhusu hili.
Okay. Shukrani sana. Wakati unapita kwenye mabanda ulikuwa unawatania wafugaji kidogo kwamba mnaona hii inafanana na ile na vitu kama hivyo. Unadhani kuna kitu gani hasa ambacho wafugaji hasa wa Tanzania wanatakiwa kukifanya kufikia level ambazo zinatakiwa?
Wamekuja hapa waulize maswali, waulize wenzao, hivi na wewe wanawezaje kufanya wafanye nini ili ng'ombe wao wafikie ukubwa ule.
ST Bongo, nyumbani kwanza.